Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kulishuhudiwa visa vya uporaji na wizi katika maeneo tofauti ya eneo la kati ya nchi wakati wa maandamano ya kuadhimisha siku ya SabaSaba nchini. Clement Masombo anaeleza zaidi kuhusiana na maandamano ya SabaSaba eneo la Mlima Kenya.
Kilichokusudiwa kuwa maandamano ya amani ya kuadhimisha siku ya SabaSaba nchini kiligeuka na kuwa uhuni na kutoa fursa ya uporaji na ukiukaji wa sheria katika baadhi ya miji ya maeneo ya kati ya nchi kama vile Nyeri, Karatina, Meru, Kabati na miji mingine. Mjini Nyeri hali ilibadilika baada ya vijana waliojiita waandamanaji walipovamia baadhi ya maduka na kupora mali. Licha ya kuwa biashara nyingi zilikuwa zimefungwa, wamiliki wa maduka yaliyoporwa walisalia tu kukodolea macho huku mali yao ikiporwa. Mjini Karatina, uchukuzi ulitatizika baada ya vijana hao kufunga barabara kuu ya Nyeri kwenda Nairobi na kuwasha moto mkubwa huku akiweka vizuizi barabarani. Ililazimu maafisa wa polisi kutumia vitoza machozi kuwatawanya na kufungua barabara hiyo. Mjini Kabati, kaunti ya Murang'a, duka kuu la kaunti lilivamiwa na mali ya thamani isiyojulikana kuibiwa baada ya vijana hao kuzidi maafisa wa polisi maarifa. Kinyume na maandamano ya hapo awali ambapo viongozi wa waandamanaji walijulikana na kutumia vipaza sauti katika maeneo mbalimbali, ya leo yalikuwa tofauti sana. Maandamano ya SabaSaba yalikosa mwelekeo huku waandishi wa habari pia wakilengwa.
They've spoiled some of our machines, and what we would like to ask the protesters is that let it be peaceful. Don't ruin people's businesses. Don't attack people. Let's protect our lives. Let's protect what we have, and everything is going to be okay.
They saw me standing hapo nyuma and then they came running to me. When Kamau saw they are now on my case, Kamau came and shielded me. Now that's when they started stoning Kamau. But then again, we managed to run. We managed to run to Kaingia kwa Chochoro, and that's how we escaped from them.
Mjini Nyeri, wanahabari waliokuwa wakipeperusha matangazo hayo walilengwa na kujeruhiwa huku vifaa vyao vya kazi vikiharibiwa. Miongoni mwao ni James Maina na mwenzake Kamau Mwangi wa Royal Media Services pamoja na Moses Sami wa The Standard na Wahu Ngugi wa MediaMax.
Before we could even understand what was going on, tayari one of my colleagues alikuwa ashaekwa chini ambaye ni Wahu, and ile pilka pilka ya kujaribu kumwokoa, that is how they landed on me na stones, blows.
And we are very worried because this is a new trend that is forming where journalists are directly targeted by people posing as peaceful demonstrators. We are saying that if this continue as it has started, then we are afraid that people will not have the right to get information of what is happening on the ground.
Clement Masombo, KTN.
Naam, inasikitisha sana kuona wanahabari wakilengwa kila kukicha na maafisa wa polisi licha ya kwamba wanavalia.